Tanzania, mafanikio yetu kama jamii ya Wanaperamiho, mafanikio yetu kama jamii ya Wanaruvuma, mafanikio yetu kama jamii ya watu wa kusini, mikoa ya kusini, hutegemea juu ya mafanikio ya kila mmoja wetu binafsi.
Hii ni sauti ya mjasiriamali Madamu Isabella Mwampamba alipokuwa akifanya mafundisho ya ujasiriamali katika ukumbi wa Nyimbi ulioko katika moja ya mtaa Peramiho Songea Ruvuma. Mafundisho yaliongozwa na neno lisemalo usiku wa pesa, ambapo alipata wasaa mzuri wa kuzungumza na wanawake waliojitokeza katika jioni ya tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 2021. Madamu Isabella Mwampamba alisema fursa mafanikio ya kuwa na pesa nyingi humaanisha matokeo ya nguvu ya imani ya Mungu, mawazo, ubunifu, bidii na juhudi zetu wenyewe katika kazi.
Mafanikio ya kuwa na pesa nyingi humaanisha matokeo ya nguvu ya imani. Kwanza ni lazima uwe na imani katika kila jambo unalofanya. Kwa mara nyingi mimi napenda kuwa na imani. Ninajua dini zote zinafundisha imani. Imani ni kuwa na uhakika, si ndio? Kwa wale wa Kristo, si ndio? Ni bayana ya mambo yasiyo huyaoni kwa sasa hivi, lakini unatarajia.
Aliongeza na kusema kuwa yeyote aliyefanikiwa kuwa na pesa alianza na wazo, hakuishia kwenye wazo, bali alifanyia kazi wazo hilo, ndipo akaanza kushika pesa na kutaka kuwa na pesa nyingi zaidi, lazima aongeze tena mawazo mengi zaidi ya kibiashara.
Lakini mafanikio kuwa na pesa nyingi yanajengwa na wazo. Watu wengi hawana mawazo. Hivyo ulivyo leo tunavyokuona ni matokeo ya nini unawazaga. Unawaza nini? Unajitamkia nini? Unajifikiria nini? Lazima uwe na mawazo ya kuwa na pesa nyingi. Lazima uwe na mawazo ya kufanikiwa. Lazima uwe na mawazo ya kusaidia watu wengine. Lakini baada ya kuwa na wazo, lazima uwe mbunifu. Ubuni ile kazi yako unaifanya. Kwa sababu unaanza kuwa na duka, watu 10 wote tuna maduka. Lakini ni lazima, kwa nini watu waje kwako? Lazima uongeze ubunifu.
Wahudhuriaji lukuki zaidi ya wakina mama 100 walishukuru kuwepo kwa semina usiku wa pesa, na wengine walimpa baraka Madamu Isabella Mwampamba kwa kuletea fursa ya elimu hasa katika masuala ya kukuza uchumi.
Mimi kitu ambacho kimeniingia akilini, kweli mimi ni fundi kushona, nilikuwa siipendi kazi yangu, lakini toka sasa nitaipenda. Kwa sababu nikiwa na shona naweza nikawa na kazi nyingi afu wateja waje kugomboa nguo kwa muda mrefu. Kipindi hicho nimetumia gharama zangu nyingi pia, na ninaweza nikashona nikaziweka na ni nzuri, ila baadaye inakuwa tu siipendi ile kazi kutokana na watu wasumbufu, huwaga naiacha ile kazi. Ila kuanzia saa hizi nitakuwa mvumilivu wa kazi yangu na nitaipenda.
Kwa kweli tulifungwa na tukufumbuka. Sasa hivi tumefumbuka, tumepata mambo mengi, tumepata jinsi ya kujua tujibunifu vipi, tupate ubunifu aina gani, tufanye nini, tuache nini, tujifunze jinsi ya kutafuta pesa. Manake kweli kabisa tulikuwa tunashindwa hata kupata shilingi 100. Sasa hivi umetuokoa, pengine naweza kusema umetuweka pazuri, tutaweza kufanya hivyo. Asante sana dada kwa uongozi wako.
Miradi ya maendeleo huanza na sisi wenyewe, na mafanikio yetu kama taifa hutegemea nguvu ya kila mmoja wetu. Hivyo tupasa kushikamana katika kutengeneza keki ya taifa kwa lengo ya kizazi chetu na kizazi kijacho. Taarifa ya Mubaraka Yona Mudathir Mande kutokea Songea, Peramiho, Ruvuma.